Ukija kuangalia jana, tumemuona bwana kipa wa Simba bwana aliyekuwa Simba Aishi Salum Manula bwana, tumemuona bwana tayari kashatambulishwa pale Azam FC. Simba amemwachia rasmi bwana aende.
Mimi ninachoweza kukisema, mchezaji mwenye sifa ya kufundishwa na Ibenge ndani ya Azam FC wa kwanza ni Aishi Salum Manula, mwenye sifa. Wa pili kwa mbali ni Faisal, kwa sababu ya uzoefu ambao ameupata kwenye vikosi vya Simba na Yanga. Kwenye national team kwetu hakuna mchezaji mwenye uzoefu, huo ni uongo. Huwezi ukasema mchezaji huyu ana uzoefu katika timu ya taifa, kafika wapi? Si uongo huu. Yaani useme Faisal ana uzoefu kimataifa, amecheza na timu ya taifa, mmefika nusu finali nyinyi AFCON. Huu si uongo. Kwa hiyo unakuja kuona ni kwamba bado Azam FC inapaswa kufanya usajili kabambe. Na nimesikia Azam wanataka kumrejesha Himid Mao Mkami. Mimi nawaambia ule ukweli. Himid Mao Mkami kama anarudi Azam FC awe manager wa timu.
Kwa nini?
Lakini sio mchezaji, huu ni uongo.
Kwa nini sasa?
Hakuna. Umri ushakwenda Himid Mao. Na ninamheshimu sana Himidi. Himidi Chumvi, ninamheshimu sana Himid Mao Mkami. Sana. Lakini eti kusema leo arejee Azam FC, eti useme tunamtegemea ndo kama kiungo, ni uongo. Uongo. Azam aingie sokoni.
Watoto vimwa vipi?
Lakini vinginevyo Azam asipoangalia huyu kocha amalizi msimu.
Nani Ibenge?
Ibenge, nisikilize. Umeona Azam na Ibenge wao wasipokuwa makini, Simba hii itajipigia nje ndani.
Bye bye kwa Ibenge.
Azam FC isipokuwa makini, hii Simba ambayo unaona kama ungaunga mwana hii Simba hii inaweza ikajipigia Azam FC mechi nje ndani hii. Kwa wanaoyaona Himid Mao, yaani wewe Himid Mao unasema Himid Mao atakuwa kocha msaidizi au manager kwa mbali. Kocha msaidizi au manager. Lakini sio mido wa kumtegemea kwamba eti Himid Mao kaka kwenye dimba. Nani kakwambia uongo kabisa huo? Sasa wao acha sinisikilize mimi, sitaki lawama baadaye.
Utaki lawama.
Wewe subiri uone. Wewe subiri uone. Mimi nasemaga hivi hivi.
Uona kaki.
Lakini nao yaona yakitokea watu wanachama si washabiki wa Simba hao walitukana sana, wakahamasishana tumwani follow Ambokile anayesema vibaya timu yetu. Shehe, mimi siisemi Simba kwa ubaya, nilikuwa nasema ukweli. Leo hii wote wamekuja kwangu mimi.
Wanakulilia.
Wote wamekuja kwangu mimi. Oh, uongozi uondoke. Oh, si wachezaji wa kawaida. Oh, si imekwenda kimerudi. Nilimsema Mavambo akasema Mavambo si tekeleza wewe. Simba ilikuwa na wachezaji wenye quality ya kawaida mno. Kwa ninachokisema, Azam FC wabadilike. Nategemea kuona saini za maana za level ya Ibenge. Ila wakileta utani, Azam wanapaswa kutafuta wachezaji hata sita tu wa level ya Afrika. Sita wa level ya Afrika wa kuendana na Ibenge. Vinginevyo Ibenge atafukuzwa msimu hujaisha. Kwa sababu Ibenge ni kocha mkubwa, lakini Ibenge aingie kwenye pichi. Ibenge inabidi matilio yake kichwani ayaweke kwa wachezaji. Je, wachezaji ambao unawapa matilio wana uwezo huo? Yaani Ibenge atokee kwa mbadilishe sopu siku mbili awe Mayele. Subutu yako. Haiwezekani. Unaelewa vizuri?
Nakuelewa.
Haiwezekani. Yaani Saaduni awe Jonathan Sowah, sio kweli. Nakwambia Azam asipokuwa makini Ibenge anaondoka msimu huu.
Na mbele ya Simba tu.
Nisikilize. Azam FC wasipokuwa makini, kuna kipindi Azam hii ina kila kitu, Yanga inateseka. Yanga inashika nafasi ya pili, Azam nafasi ya tatu. Kwa nini? Kuna changamoto ndani ya Azam FC. Kwa hiyo wasipobadilika, hii Simba hii unaona hii Simba ungaunga mwana, hii Simba ungaunga mwana hii ya Mangungu itaifunga Azam FC kama Azam isipofanya maboresho sahihi ndani ya kikosi chao, kwa sababu bado ina makosa mengi, bado ina changamoto nyingi. Ibenge asipoangalia, namwambia kabisa Ibenge akiona kabisa mwenendo sio mzuri, avunje mkataba asepe.
Mwenyewe.
Sasa kumbe nini? She, hivyo nakuletea kile nani ya Azam ina wachezaji wazuri lakini haina wachezaji bora.
Huo ndio kweli. Unabisha, subiri michuano ianze.
Tunakibiana hapa.
Si unabisha, subiri michuano ianze. Wachezaji wazuri inao. Kina Saduni, kina Sopu, kina Mwaikenda, kina nani, wote kina Feitoto, ila wachezaji bora Azam haina. Haina wachezaji bora. Wydad wana Aziz Ki, Azam wana nani pa? Ando tuulizane hapa. Wewe sema Feitoto alichokifanya Aziz Ki Yanga Africans kwa muda mchache Feitoto hajafanya. Sasa kumbe nini? Lini Feitoto kafunga magoli 20 na kitu pale Yanga Afrika? Tuulizane hapa, lini?
Changamoto
Hajafunga. Maana yake nini? Lazima uingie sokoni, vinginevyo Yanga bingwa.
tena.
Sasa kumbe nini? She Yanga bingwa, kwani una taarifa hizo? Yanga bingwa.
Hizo sikuzipata.
Na ngoni waibie siri. Hakuna makampuni yana enjoy kama shukrani kutoka kwa Young Africans. Makampuni ambayo yanawekeza Young Africans yana enjoy sana kama shukrani. Nakwambia yana enjoy vibaya mno. Kwa sababu umeweka mzigo, watu waje kukushukuru. Young Africans leo wana SportPesa leo waenda kushukuru kwa SportPesa, kampuni ambayo Simba walichukulia poa. Wakati SportPesa ipo Simba, si ndio? Kulikuwa kuna shida ya bonus. Kumbuka SportPesa ilikuwa inatoa milioni 100. Ukichukua ubingwa ukifika hatua kubwa kiAfrika. Unakumbuka? Milioni 100 isingesolve matatizo hapa. Ingesolve matatizo. Umeelewa?
Kuelewa hapo Chuma.
Wewe sema SportPesa hana maana. Umeona wenzako wana shida huku? Umeona leo Young Africans wanakwenda kushukuru kwa wadhamini wao. Wamekwenda Azam TV. Ule mkataba wake matangazo na ule mkataba wa maudhui ule. Lakini pia wameenda NBC, wanaenda CCRDB kote wanaenda huko. Maana yake nini? Klabu ya Yanga inavutia wadhamini. Klabu ya Yanga inavutia wadhamini. Na niwaibie siri leo hii kama mlikuwa mjui. Mafanikio ya Yanga ukiondoa proper management yao waliokuwa nayo ni yale makundi maalum yale. Nyie hamjui mafanikio ya Young Africans tena kwenye kipindi ambacho ligi imechangamka ni kutokana na kwenda kutoa kwa watoto yatima, walemavu, makundi maalum yale. Wale wanaiombea Yanga wale miaka 100. Nakwambia, wewe chukulia poa.
Kinachosaidia.
Wewe usitaki kutoa, uwezi kupata. Nisikilize, wale Yanga sio wajinga. Kila mkoa wakienda lazima wakaone makundi maalum. She point 3 lazima uondoke nazo. Pointi 3 lazima uondoke nazo. Sasa unafika Mbeya unajifanya wewe uko kivyako, unafika Mwanza una mpango na watu wa Mwanza. She unafeli.
Hata kuingia kwa wenye mji utaki.
Sasa iga ufe.
Sasa Chuma. Vipi hii issue ya Gamondi kufika pale Singida? Kwa moto huu wa Singida tunavyouona na Gamondi kaongezeka. Unaona wapi Singida?
Gamondi kutoa Singida Black Stars ni msiba kwa Simba Sports Club.
Tena hiyo.
Gamondi kutoa Singida Black Stars ni taarifa mbaya Simba. Ibenge kutoa Azam FC ni taarifa mbaya Simba. Yaani Gamondi.
Gamondi huyu.
Unajua Gamondi aliwapiga Simba 5 unajua?
Nakumbuka.
Jamani tumesahau mapema yote hii. Binadamu tumeombewa kusahau, lakini mimi nawakumbusha unajua marejesho nini. Lakini Gamondi ndiye ambaye aliifunga Simba goli 5. Yuko Singida Black Stars. Hii si taarifa nzuri kwa Simba. Si taarifa nzuri.
Watakuwa huzunike.
Si taarifa nzuri kwa Simba. Maana yake nini? Simba ili iwe taarifa nzuri waingie sokoni. Simba inabidi wapate majembe matano tu ya maana. Majembe matano tu ya maana. Kibu aanzie benchi au aanzie benchi.
Taji huyo.
Nakwambia hivi, unajua Simba akitema waete wetu watu kweli. Watu kweli, anaanza Kamara, Mohamed Hussein, Kapombe, Mpanzu ndo anaoanza.
Lakini Mpanzu semekana kama anaondoka yule.
Mpanzu anaondoka. Kwani yupo kwa mkopo pale?
Tetesi hizo.
Yuko kwa mkopo?
Sipo kwa mkopo kaka.
Hivi Mpanzu yupo kwa mkopo kumbe?
Mbona hujui?
Kwa anaondoka.
Toka wewe.
Mpanzu yupo kwa mkopo. Maana yake najaribu kuangalia hapa.
Fikiria.
Simba ukimwondoa Mpanzu. Simba ukimwondoa Mpanzu, sijaona mchezaji mwenye ushawishi.
Mpanzu huyu.
Simba ukimwondoa Mpanzu, aona niletea nani?
Wapo waliobakia pale wakina Kibwa hao.
Unaniletea nani wewe? Ah, hamna. Hamna.
Kwa hamna mchezaji mwenye ushawishi pale.
Hamna. Mpanzu. Mpanzu ndiye mchezaji kivutio ndani ya Simba. Mpanzu, Elie Mpanzu wewe.
Anafuata kamera.
Kama akiondoka.
Akiondoka, leteni watu wengine. Leteni watu wengine. Kina Chama au chukueni. Maana Chama mkataba wake na Yanga si umeisha?
Ina maana unataka kusema arudi tena?
Sasa anaenda wapi Chama? Uona fi Chama anaenda wapi sasa Chama? Uona fi Simba atakuja kupata klasi ya Chama saizi? Subutu yako. Lini?
Ina maana ulikosea sana kumwacha.
Chama aliletwa na marehemu Zakaria Hans Poppe. Mafia. Wachezaji wote ambao kawaleta Zakaria Hans Poppe Simba wanasumbua mpaka leo.
Watu tunawaona.
Ndo hao wamebaki mtu kama Kapombe sijui kina Mohamed Hussein. Kipindi cha marehemu Zakaria Hans Poppe. Unafanyaje hapo? Simba wakimchukua Chama atawasaidia.